Taifa huru la Palestine lanukia Umoja wa Mataifa, ndivyo unaweza ukasema. Dalili za uhuru wa Palestine zimezidi kuonekana kufuatia uungwaji mkono wa karibu mataifa 150, ikiwemo nchi nne zenye kura ya turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambazo sasa zimelitambua rasmi taifa hilo. Chini ya mkataba wa Montevideo wa mnamo mwaka 1933, kuna vigezo ili Palestine itambuliwe kuwa taifa huru chini ya sheria ya kimataifa inahitaji kukidhi vigezo kadhaa. Licha ya kutokusaini mkataba wa Montevideo wa mnamo mwaka 1933, Uingereza imetangaza rasmi kulitambua taifa la Palestine na kuadhimisha hatua hiyo kwa kuzindua ubalozi wake jijini London, ambapo bendera ya Palestine ilipandishwa wiki hii kwa mara ya kwanza. Taifa la Palestine limetambuliwa rasmi na mataifa 151 kati ya 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa, ikiwa ni pamoja na zaidi ya nchi 12 kutoka barani Ulaya zikiwemo Uhispania, Ireland na Norway. Hata hivyo, ili Palestine iwe mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa, inatakiwa ithibitishwe kwa angalau kura 9 za wajumbe wa Baraza la Usalama na si kura ya veto. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lina wajumbe 15, huku watano wakiwa wa kudumu ambao ni Uingereza, Marekani, Ufaransa, Urusi na China. Kwa sasa wajumbe 10 wa muda wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kipindi cha miaka miwili ni Algeria, Denmark, Ugiriki, Guyana, Pakistan, Panama, Jamhuri ya Korea, Sierra Leone, Slovenia na Somalia. Miongoni mwa wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, nchi ambazo tayari zimetangaza kuunga mkono kutambuliwa kwa taifa la Palestine ni nchi 11 za Somalia, Guyana, Slovenia, Algeria, Pakistan, Sierra Leone, China, Ufaransa, Urusi na Uingereza. Marekani imepinga waziwazi, huku Ugiriki na Denmark zikieleza kuwa bado haziko tayari kwa hatua hiyo, na Panama haijatoa msimamo wake rasmi hadi hivi sasa. Ikiwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litakubali ombi hilo, litapelekwa kwenye mkutano wa Baraza Kuu kwa uidhinishaji, ambapo inahitaji kura ya theluthi mbili ya wanachama wote 193. Kwa hivyo, ndani ya Baraza la Usalama, taifa huru la Palestine limeungwa mkono na nchi 11, likivuka kiwango kinachohitajika cha nchi 9. Aidha, katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ili taifa la Palestine litangazwe kuwa huru, inahitajika theluthi mbili ya nchi wanachama 193, sawa na nchi 128. Kwa sasa takribani nchi 150 zimeonyesha kuunga mkono jitihada hizo. Kuanzia mnamo mwaka 1988, takribani mataifa 81 yakiwemo China na Urusi yalitambua rasmi taifa huru la Palestine. Idadi hiyo imeendelea kuongezeka hadi sasa, ambapo Uingereza na Ufaransa ni miongoni mwa nchi zilizotoa uungwaji mkono wao mnamo mwaka huu. Tangazo la Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer kutambua taifa la Palestine ni kukubali haki zote za kisheria na wajibu wa utawala wa taifa hilo jipya, ikiwemo kuleta suluhisho la amani kati ya mataifa mawili ya Palestine na Israeli. Kwa maana hiyo, serikali ya Uingereza sasa inahitaji ya ukanda wa Magharibi na Gaza kama Palestine badala ya Occupied Palestine Territories, na imefanya mabadiliko hayo kwenye tovuti yake. Pia Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza imebadilisha ramani ya ushauri wa kusafiri kwa eneo hilo ikitumia jina Palestine. Uamuzi huu unamaanisha Palestine itapata haki kamili za kidiplomasia na ofisi rasmi ya balozi kwa upande wa Uingereza ambayo tayari imefunguliwa Jumatatu jijini London. Waziri wa Mambo ya Nje wa Uingereza, Yvette Cooper, tayari ametoa taarifa kuandika barua kwa mwenzake wa Palestine wakati unaofaa kuweka wazi taratibu za kuanzisha uhusiano kamili wa kidiplomasia. Kabla ya tamko hilo, ujumbe wa mamlaka ya Palestine Uingereza haukuwa katika kiwango cha ubalozi na unafanya kazi kama misheni ya kidiplomasia. Makao yake iko Hammersmith, magharibi mwa London. Kwa maana hiyo sasa Hadhi ya ubalozi kwa Palestine itawezesha kupata haki ya ulinzi na haki maalum chini ya mkataba wa Vienna. Serikali ya Palestine ina sheria ya kujitawala sehemu katika ukanda wa Magharibi chini ya makubaliano na Israeli, inatoa pasipoti za Palestine na inaendesha mifumo ya afya na elimu kwa sehemu hizo. Lakini bado kuna vizuizi kama biashara, uwekezaji, masomo na utamaduni vimezuiwa kwa sehemu na Israeli. Hakuna uwanja wa ndege wa Palestine kwa sasa na ukanda wa Magharibi hauwezi kufikiwa bila kupitia Israeli au mpaka unaodhibitiwa na Israeli kuelekea Jordan. Gaza pia iko chini ya upatanishi wa Israeli kwa njia ya utawala na usalama. Sehemu kubwa ya ardhi ambayo ingeweza kuwa taifa la Palestine imekuwa chini ya ukoloni wa kijeshi wa Israeli kwa zaidi ya miaka 50. Kauli ya Waziri Mkuu Starmer ni kwamba wakati wa kutambua Palestine ni sasa, kwani matumaini ya suluhisho la mataifa mawili, yaani Israeli yenye usalama na Palestine yenye uwezo, yanaonekana kutoweka. Starmer anasema hiyo ni sehemu ya mpango wa hatua 8 uliokubaliwa na Uingereza, Ufaransa na Ujerumani. Uingereza ilisema kutambua Palestine utatekelezwa ikiwa Israeli haitatimiza baadhi ya masharti kama kusitisha mapigano, kuruhusu misaada ya kibinadamu ipite na kuacha mipango ya unyonyaji wa ardhi. Kwa mujibu wa Starmer, Uingereza inatambua haki isiyoweza kubebwa ya watu wa Palestine na kile anachokiona kama jukumu la kimaadili la kuendelea kuweka suluhisho la mataifa mawili hai katikati ya uharibifu wa vita na wasiwasi kuhusu upanuzi wa makazi huko ukanda wa Magharibi. Mnamo mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio la 181 lililogawanya Palestine kuwa mataifa mawili, moja kwa Wayahudi na lingine kwa Waarabu. Hata hivyo, mpango huu haukukubaliwa na nchi za Kiarabu na vita vilizuka baada ya kuundwa kwa taifa la Israeli mnamo mwaka 1948. Tangu wakati huo, mvutano kati ya Wapalestine na Waisraeli umeendelea kuongezeka ukichochewa na vita vikubwa kama vile vita ya Kiarabu na Israeli ya mwaka 1948, vita ya siku sita ya mwaka 1967 na intifada kadhaa. Zaidi ya hayo, maelfu ya Wapalestine wakiwemo watoto wamezuiliwa au kufungwa kwa sababu mbalimbali. Ujenzi wa makazi haramu ya Israeli katika maeneo ambayo yanapaswa kuwa sehemu ya taifa la Palestine umezidisha zaidi ya hali ya sintofahamu kwa kupunguza ardhi ya makazi na kuvuruga maisha ya Wapalestine walioko huko. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.